Assalamu alaikum, mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajidaradaraje? Wolan wolan wolan, pull up DJ Selector Rewind. Leo ninakuja tena kuwaosha. Siku hizi miosho kwenda mbele na waosha mpaka mtakate, maanake hamna adabu nyinyi washenzi wakubwa. Sasa sikizeni, leo nataka tuongee kuhusu fitna. Fitna za wapi? Fitna za makazini. Tunchoka na mambo ya ndoa basi, kila siku kila siku ndoa tu. Mmeanza nyinyi kuolewa, komeni huko, mtajua wenyewe na fitna za ndoa zenu. Leo tunataka kuongea kuhusu fitna makazini. Fitna makazini jamani, piga kelele wewe. Riri riri. Kama wajua kuna mtu wa kutilia fitna kazini na wamjua, kama unajua kuna mtu huwa wa kusema vibaya kazini, kama kuna wajua kuna kisokoro kwinyo kazini, leo hii ni yako tena. Nataka ukiwa hapo kazini, mgoje bosi hayuko, mwashie hii video ndo apate kuisikia, hata kama japo kwa mbali, ama mpatie earphones yako moja, mwambie njoo msikize huyu mwanamke asemaje hapa. Mukae munisikize leo kwa makini. Sasa we bibie, waleta fitna kazini, kazi ya babako huyo bosi mbabako, hata kama wengine, maanake wengine pengine saa zingine huwa walala na mabosi. Ehe, mama ulikubali kushikwashikwa na bosi, mwe mwenyewe utayangalia mwenyewe, lakini wewe mama, wewe unsomea kazi yako pengine ya kupika chai ofisini, lakini wataka kushindana na accountant, wataka kushindana wewe na reception, wewe ndo wataka kushindana na sijui nani. Mama, ungeata umalaya ulipokuwa skuli ukabakia ukasoma, eh? Pengine cheo kingekuwa nchako. Wewe kusoma hukusoma, wenzako waliosoma wenye kujitahidi kukaa nyuma hizo vikashi register, maanake vikashi register hivyo sijui vaitwa vikashi register, sio? Wenye kujitahidi kukaa nyuma ya cash register wavaunea utungu, wavasikilia utungu. Watu walikaa wakaata ukahaba, wakaata ukware, wakaata kuruka skuli makutra mikutra, wakenda kutafuta maboifire huko, wakushikwashikwa matiti, kutiwatiwa maromansi. Walikataa, wakakaa wakasoma wenyewe, wakapata kazi nzuri, hata kama ni hizo kupiga hesabu, kufanya nini kufanya nini. Saa zingine hata mtu pengine hana cheo kikubwa kuliko wewe, wewe una cheo kuliko chake huyo mtu, lakini pia bado wamuonea wivu, wamsikilia utungu. Jamanini, wewe ulikotoka kwenu kwingine, yeye alikotoka kwao kwingine, kazini mmekutana. Kwa nini usifanye kazi yako wewe? Ufanye kazi yako na bidii, utie morali kwenye kazi yako, utie bidii mpaka bosi akunotice, akupandishe cheo, akupromote. Kwa nini utake kumdenominate yule mwenzako? Yo denominate riri riri denominate hiyo kuhiyo. Kwa nini yani wewe utake kumkomoa yule mwenzako pale alipo kwenye posti yake ili upate wewe ile posti? Kwa nini usijitengenezee wewe mpaka ukapata posti ya juu zaidi kuliko yule mwenzako? Unkaa umemwandama mwenzako kazini. Wengine saa zingine hata huwa wana vyeo vikubwa venyewe, lakini akimwona wewe Sabrina yuko chini, pengine mwenyewe Sabrina ana ma connection, pengine Sabrina ana love ya watu, aanze kumsikilia Sabrina uchungu. Watekesha, watekesha, hiyo sio sawa kabisa. Mwenzako ana connection na wewe tafuta connection, wewe umemzidi na cheo, lakini bado wamsikilia uchungu. Kunani? Kunani? Mpaka lini? Mpaka saa ngapi watekesha wewe? Jamani, tujirekebisheni. Alafu na nyinyi mabosi, nitaka kuzungumza kitu kidogo na mabosi. Mabosi msioandika watu kazi mpaka muwasombe. Mabosi naipenda hiyo muwasombe. Muwasombe kidogo. Mabosi nyie, mimi nishakutana na nyinyi sana. Nishakutana na nyinyi sana. Baba unitsombi mimi kwa sababu ya kazi. Unipe kazi juu ya kazi. Kazi gani hiyo? Kazi za kanisa. Maanake kutsomba nao nkazi. Unipe kazi juu ya kazi ili iweje? Sijihurumii mimi mtoto wa kike. Wewe wataka kunipa kazi, angalia qualifications zangu, nipatie kazi. Utanipa kazi nipe, hunipi kazi baba jipange. Hamunitsombi mabosi wenye kutaka kunitsomba mnipe kazi, hamunitsombi. Hamunitsombi, namwambia tena hamunitsombi. Ni hatari niko radhi niuze viazi vya karai, mwatekesha nyinyi. Mwatekesha. Mna wazimu. Bosi akwambia wewe tukutane sijui hoteli fulani, nina wazimu. Wataka tukutane, naja ofisini, kazi ni ofisini, kazi sio hotelini. Kwani naja kutafuta kazi ya hoteli mimi? Mimi ninasomea hotel management. Nikome.
Kuna mwingine hata afadhali nikumbuke wakati huo kitambo, mimi hata sijafikiria kama nitaingia university na mimi nikasome some kidogo, angalau nifunguke ubongo. Nikapata, nikasema hata mimi niandike CV kama mnavyojua mimi mtoto wa Malindi, Big Malindi ndio mimi. Mtoto nikaandika ma CV, nikaandika ma CV hapo ninamaliza form 4, natafuta kazi mahotelini. Natafuta kazi mahotelini mimi. Mimi hapa jamani nishawahi kutafuta kazi mahotelini, lakini yenyewe kama Mungu amekuandikia mambo makubwa, usishindane na Mungu. Saa zingine wengine walia, "Hii, natafuta kazi mimi nakosa." Pengine Mungu ankuandikia uwe mwenye hoteli, uwe mwenye kampuni, wewe walilia kazi, wataka kuajiriwa, kuajiriwa. Pengine saa zingine Mungu ankuandikia makubwa, ndio mimi hapa. Basi nakwambia, nasikia mafua basi, sijui ni hiyo makeup. Basi nakwambia nikaandika CV tungu nzima, nikaenda hoteli moja baada ya nyingine, nikaenda nikapeleka CV zangu. Ha! Ha! Meneja mmoja wapo Tropical. Tena leo wacha niseme, maanake mtanifanya. Meneja wa Tropical namkumbuka hivi, kanambia mimi hiyo CV yako utaniletea baadaye, sijui niko wapi, niko wapi. Mimi huyo nkatoka mimi na ndugu yangu mpaka huko, tukifika nikamwambia haya CV yangu hii hapa. Huyu ni nani unkuja naye? Nikamwambia huyu boyfriend yangu na huyu rafiki yake, na kwenda na brother yangu na rafiki yake. Nikamwambia huyu boyfriend wangu na huyu brother yake. Mbona wankuleta? Nikamwambia wanileta manake hapa mahali ni private place. Mbona nije hapa private place kutafuta kazi ya Tropical? Kwani nakuja kutafuta kazi ya private place? Ha! Private place ni hizo vitu zingine kizu. Yaani mahali private kwenye resort, uko kwenye cottage. Nikamwambia watekesha. Basi nikamwatia CV haya, nikaenda nikapeleka CV yangu tena kasino. Nikampata meneja wa kasino, meneja wa kasino akaniambia sawa, lakini mimi sasa natoka nenda kinyozi, utaniletea kinyozi. Nikaenda paka kinyozi hapo Majengo, kwenda kinyozi cha Majengo kunyolewa nywele. Nikifika kinyozi, ananiambia ningoje malize kinyozi, sijui twende wapi. Nikamwambia baba, nakuamini kichuzi chako, sasa nikufate huku, nikirudi huku, nikaenda huku, atekesha wewe. Kama utanipa kazi nipe, hunipi kazi tie mkunduni kwako na kwa babako, sitaki, sina haja. Tena hata si wewe mwenye kasino. Wataka nsomba, we mwenyewe Mgiriama umeandikwa manager, wataka nsomba. Watekesha, nikamwatia kazi yake. Basi Mungu hashuki, Mungu si Athmani, Mungu si Athmani, Mungu si Abdalla, si Muhamedi. Mungu hashuki, Mungu halali. Jamani, eh? Mwenyewe nikajing'ang'ana, nikang'ang'ana huku na huku, huku na huku, nikaenda nikajituma application pale MKU Malindi. Nikapata application. Nikipata application, nikipata admission, sikupata diploma, ninapata ya bachelor moja kwa moja, yani unaruka stage moja. Nikamwambia nani kitu na box. Nikaingia hapo university. Kija university, mi nasoma na wale mameneja wote. Wale wote walioninyima kazi nasoma nao pale, manake wao walisomea diploma, ndo wakenda wakapata zile kazi za huko Tropical, wapi nikamuona hapo, wapi nikamuona hapo. Kuna madam mmoja mpaka kesho rafiki yangu, tulikutana huko. Wababa nakwambia hata hawawezi kushika haraka haraka ile lecture akisema kule kwenye ubao. Basi waniomba kitabu changu, nikamwambia nyinyi mnisahau mimi. Nikamwambia wewe si manager wa mali fulani na wewe manager wa mali fulani, mnisahau mimi. Basi na mimi si mwanijua mdomo wangu wa kutairiwa, nkayabwagiriza hapo hapo. Nimsubiri na nkayabwagiriza, nikamwambia nyinyi mlitaka kunisomba, nyinyi mlitaka kunisomba mimi nilipokuja kuulizia kazi, mlitaka kunisomba, mwatekesha. Sasa leo tunkutana mimi hata diploma sikuisomea, admission yangu inkuja na ya degree. Tunkutana hapo, twende nalo sasa, watekesha wewe. Riri. Mushasikia sasa nyinyi mabosi, leo nazungumza na nyinyi mabosi. Tafadhali musitake kudhalilisha watoto wa watu kwa sababu kisa nkazi. Nyinyi wenyewe aliowapa kazi ni Mungu. Musijichukulie nyinyi mukajichukulia maguvu ya Mungu mukayataka nyinyi, mkome. Haya mabosi, ninamalizana na nyinyi mambo ya kutaka kutomba watu kuwapa kazi, mkome. Na nyinyi watoto wa kike musitake kupanda cheo mbio mbio. Take your time, eh? It takes time to get to up there on the roof. Take one step, one step, one step. Lakini wewe wataka kurushwa Woo! Na kurushwa yenyewe nkufanya nini? Mpaka utombeshe ndo upandishwe cheo? Hapana. Easy come easy go. Ukipata cheo chako kiurahisi, ujue cheo chako uweza ukakipoteza kiurahisi. Kuna wanawake wengi sana kwenye sekta nyingi sana, unamwona mwanamke ako na cheo, sawa, you've worked hard for it, but kuna mwenzako ambaye ni mwanamume ambaye ako na more, inaitwaje, more experience kwenye hiyo kazi, kila kitu yuko nao zaidi yako, lakini kazi umeishikilia wewe mwanamke, kazi kupoteza wateja, kazi clients wakija hujui kudeal na clients, hauna connection ya clients, yani wewe una faida, yani uwekwa tu pale kama wewe ni le crown ama kama wewe ni statue, huna faida, huengezi, hupunguzi, upo upo tu wewe. Mtoto wewe wa kike tutakusaidia vipi? Tukusaidie vipi? Kisa cha wewe kuwekwa hapo, huna experience, huna lolote, kwa kuwa ulimtombesha bosi ndo ukapewa hicho cheo. Wawafungia wenzako ninio kwa sababu ulimtombesha bosi siku moja tu. Jamanini, stop it, stop it. Kazini wewe wamwona mwenzako wafanya kazi, wamsikilia uchungu. Wewe una cheo kumliko wewe, wamsikilia uchungu wa nini? Mjini hapa kila mtu ankuja kivyake. Wengine ndo kama sisi hapa kina Sabrina, wenye kuomba Mungu mwingine mkubwa. Mungu wangu mi mkubwa sana. Mungu wangu ni mkubwa, tena nitamsifu kila siku. Mungu wangu namshukuru sana, ni mkubwa, amenitoa mbali. Wewe wafikiri kuanzia hao mabosi kunitongoza kutakaje kutakaje ati ndo unipe kazi? Wengi sana najua mnajiuliza, Sabrina, mbona hauko yani permanent mahali kwenye TV? You think mi sijawahi kuitwa kupewa kazi permanent? Wananitaga, but most of the time it's about exchange. I'm not doing barter trade. Barter trade ilisha huko na kina babu zangu, not me. Mi sifanyi barter trade, watekesha wewe. Nipe nikupe, nikupe ngono ndo unipe kazi, hata ikae kazi. Ah, bwana we, kwani nitakufa na njaa mimi? Kama paka unitombe ndo unipe kazi, kwani nitakufa na njaa mimi? Sifi na njaa, mbona niko fresh? Kazi yoyote hata naweza jiajiri. Mimi sasa hivi hapa nauza kuku, nauza mayai ya kuku, nauza vifaranga, sitombwi na yoyote, kwa raha zangu mwenyewe. Haya baba, wewe kunipa mimi kazi, you know you need me, lakini kunipa kazi mpaka unitombe, hapana, hakwendi hivyo, hakwendi hivyo. They are real people, loyal people, yani people that have respect, eh? Watu unaweza fanya nao kazi na mkaheshimiana. Alafu kuna wengine hawana hata boundaries kwa ma colleagues. Wewe na colleague ukimuona hapo ushaanza kumchekea chekea, hujui colleague mwenyewe mke ndo kama Sabrina huyo umemwacha nyumbani. Huyo colleague wako pengine mke ndo kama Sabrina huko amemwacha nyumbani. Wewe jitendekeze tendekeze hapo, jisamantishe samantishe, my friend, nikikupata mi napita na wewe kona mbaya, kupiga ngeta kona mbaya. Mi sinaga mchezo hiyo, mi sinaga mchezo na mnanijua. Utapigana na wangapi? Nitapigana na wote, nitapigana na wote. Kwani nchi Kenya hii ingepata uhuru kama watu wangepigana? Chekesha eh. Riri riri wote. Ukija kimkundu mkundu na kurudisha kimboromboro. Nakwambia ndo hayo yangu, ndo hayo hayo. Makoligi pia muwe na boundaries, si kuchekeana chekeana. Makoligi wako kazini, mara watekerenyana, wasikia hii koligi akipita huko amtekerenya mwenzake hii hii. Na wewe kama boss unajua hapo ni kazini kwako. If it's not corporate, ni company, ni nini ni nini, put rules for your employees, eh? Vitu kama no dating, vitu kama hizo, umeelewa? Hakuna cha sexual harassment, hakuna nini, hakuna nini. Hapo ndo mtaheshimiana na kazi yako itaenda vizuri. Lakini wewe boss ndo mwanzo, Sabrina akipita na minisketi ushampelekea mkono, Waithera akipita na kitrauza kinambana vitako vimfura kwa juu ushampelekea mkono mwenzangu. Mtu amvaa koti lake cleavage iko nje, mato yako ha bosi. No, lazima kuwe na boundaries kazini. Heshima ni kitu muhimu sana kazini, mmenielewa? Sawa. Haya, alafu nataka kusema kitu kimoja kazini, uaminifu. Wewe Mungu amekutoa penye amekutoa, amekupa kazi, umepata kazi, eh? Umepata nini? Umepata kazi, Mungu ankujalia kazi, eh? Unkwenda kazini na matamaa yako mingi, basi mtu asiangushe hata shilingi 10, ushainyakua. Kuwa mtu mwaminifu, be a trustworthy person. Eh? Kuwa mtu mwaminifu, mtu ambaye aweza akakuamini hata na kazi yake, hata na pesa zake.
Wewe unkwenda mahali kazini huna uaminifu hata kidogo, kila ukionacho akitolea macho wewe wataka kukichukua. Mabosi wengine wakorofi, bosi mwingine atakuseti akupime imani yako. Bosi mwingine atakuwekea mapeni hapo, atakuzidishia hisabu, atakufanyia nini ili nini, akupime akili yako, akupime imani yako, akuangalie wewe mwaminifu kiasi gani. Unafaa uwe mtu mwaminifu. Ndo kama nilivyowaambia, mabosi wengine huwa wakusetia, wakuone, wakupime imani. Haya, wewe na tamaa zenu na tamaa za watu wa kwenu, mukazana, usione kitu kimeanguka wataka kukupapia. Wewe umkiona hivyo wataka kukupapia. No, wewe umeenda pale ni kazi. Bosi akiamua kukupa tipu, ukipata tipu yako, ukipata bonus yako, ile ni haki yako. Lakini wewe ngojea mwisho mwezi. Hata ukiona kitu kimezidi mahali, mpelekee ule bosi, yani to gain someone's trust. Jueni kuishi na watu. Watu wengine hamujui kuishi na binadamu nyinyi. Umeona kitu kimezidi mahali, chukua mrudishie bosi, mwambie bosi, hichi kimenizidi, ncha wapi? Yule bosi mwenyewe atajua ehe, na siku kimpungua pia atakusaidia kukitefuta, lakini wewe hujulikani kikipungua, kikizidi hujulikani, wewe uko huko tu. Wewe uko huko tu, huelewi, wewe wataka kutapia tu, wataka kuiba, wataka kufanya hivi. No, sio sawa jamanini. Jichungeni sana makazini. Mungu amekupa kazi. Kuna watu zaidi ya elfu mia dola 50, sijui niwape namba gani. Kuna watu wengi sana wenye wamesoma, wana vyeti vao na hawana makazi. Wewe Mungu amekujalia, amekupa kazi. Take good care of it. Heshimu kazi wewe. Chezea mshahara, usichezee kazi. Heshimu sana kazi yako Mungu alikujalia nayo. Wenzako wanatafuta. Kuna wenzako kama 10,000, hiyo posti yako hiyo ndo wanayoingojea, ndo wanaoitafuta. Haya, kama mko na kero zingine za kwenye makazini huko, niandikieni hapo chini. Kama kuna kitu chochote kero la kazini, niandikieni hapo chini, munijulishe nini kinachowakera kazini, tabia gani zingine zinatokea kwenye workplaces, niambieni hapo chini. Nawapenda sana guys, I love you so much. Share, comment, like, subscribe to my YouTube channel jamaa, nawapenda.